Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Nam, ni Jumapili njema kabisa kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi ni Furaha Mimosa na leo kama tunavyojua ni siku ya mapumziko kwa familia, lakini kwetu sisi bado ni kazi yetu na jukumu letu kukuletea taarifa mbalimbali wewe mtazamaji, ili uendelee kutuamini na kutufuatilia. Facebook, Instagram, Twitter, TikTok tutapatikana kama JR Mtita TV. Follow pale pamoja na YouTube, bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata taarifa zetu. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imeeleza kwamba bado nyota wa Yanga Feisal Salum Feitoto ni mchezaji halali wa klabu hiyo kwa mujibu wa mkataba uliopo na waajiri wake. Klabu hiyo ya Yanga iliwasilisha malalamiko yake mbele ya kamati hiyo kupinga hatua za mchezaji huyo kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Uamuzi huo umefikiwa baada ya kamati hiyo kusikiliza malalamiko hayo juzi katika makao makuu ya Shirikisho la Soka la Tanzania TFF lililopo Karume jijini Dar es Salaam, na huku likihudhuriwa na wawakilishi wa pande zote mbili, yani Yanga na Feisal. Wakati uamuzi huo ukitolewa katika barua iliyochapishwa na ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo, ilieleza kwamba maamuzi kamili ambayo yalikuwa yakihusisha katika shauri hilo yatatolewa rasmi kesho, siku ya Jumatatu Januari 9. Ikumbukwe kwamba mapema mwezi huu pia pamoja na mwezi wa 12 tulianza na tetesi kwamba mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto ana hati ya kujiunga na klabu ya Azam ambao ni klabu tajiri hapa nchini Tanzania kwa donge nono. Ilisemekana kwamba Feisal Azam watakuwa wakimlipa sio zaidi ya shilingi milioni 20 za Kitanzania kama mshahara wake wa kila mwezi, na pamoja mkataba wa milioni 200, mkataba wa takriban milioni 200 kwa miaka miwili atakayosaini. Feisal alianza kuisumbua klabu hiyo mara baada ya kabla ya mchezo wa muhimu katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Azam walicheza na Yanga na Yanga wakaibuka kwa ushindi wa mabao 3-2 waliocheza na Yanga. Hivyo basi hali hii imeonekana kuwakera mashabiki wa soka, especially kabisa mashabiki wa Yanga, ambapo walionekana sana kumtegemea mchezaji huyo katika michezo hiyo muhimu, ikiwemo mchezo huo wa kati ya Azam FC na Yanga uliochezeka kwa Benjamin Mkapa, pamoja na mechi ya Yanga na Mtibwa ambayo ilichezekwa kule Manungu Tuliani, ambapo Yanga walipata ushindi wa bao 1 chini ya star wake anayeng'ara kwa sasa ambaye ni Stephane Aziz Ki. Pia usisahau Feisal Salum Feitoto siku chache zilizopita alionekana akiwa huko Dubai akijifua na trainer wake au mkufunzi wake ambaye mkufunzi huyo inasemekana kwamba pia huwa alishawahi kumfundisha Karim Benzema ambaye ni star wa dunia, na sio dunia tu, ni superstar au striker wa Real Madrid. Hivyo mara baada ya Feisal kurudi nchini Tanzania akakuta malalamiko hayo katika shirikisho la soka la Tanzania TFF, na sakata hilo bado limechukua sura kubwa na bado kuna mvutano mkubwa kati ya viongozi wa Yanga, wao wakidai kwamba Feisal alikosea mara baada ya kurudisha mshahara wake wa miezi mitatu pamoja na pesa ya usajili milioni 112 ili kuondoka. Wao viongozi wa Yanga wenyewe wanadai kwamba ni kama Feisal alijichukulia sheria mkononi. Hivyo basi tusubirie siku ya kesho Jumatatu tuone TFF watatoa maamuzi gani kati ya Feisal na waajiri wake Yanga Afrika. Asante. Mimi naitwa Furaha Mimosa, tukutane tena kipindi chengine. Endelea kutufuatilia J&R Mtita TV, tutakushangaza msimu huu, hawataamini.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.